Mpenzi mtazamaji, leo tupo makao makuu ya Kanisa la Mungu hapa Babati mkoani Manyara, na Kanisa la Mungu ni moja wa wanachama wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Tutakwenda kusikia historia ya Kanisa la Mungu, tuweze kufahamu Kanisa la Mungu lilianzia wapi, lilikujaje hapa nchini kwetu Tanzania, na kwa namna gani Kanisa la Mungu lilijiunga na Jumuiya ya Kikristo Tanzania.
Historia ya Kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu limeanzia Marekani. Mwanzilishi, tunajua mwanzilishi ni Yesu, lakini aliyeleta wazo na kuona kwa nini tuite Kanisa la Mungu ilikuwa ni mchungaji mmoja kutoka Marekani aliyeitwa Daniel Sidney Warner pamoja na kikundi kidogo cha huko cha Wakristo huko Marekani. Alipata wazo hili na ufunuo huu alipokuwa anamtumikia Mungu. Aliona kwa nini tunakuwa na madhehebu mengi, kwa nini tusijiunge pamoja? Wazo lake likitaka madhehebu yote tujiunge pamoja, tuwe kundi moja kama kundi kubwa la watu wa Mungu, tukimsifu Mungu, na kanisa liitwe kanisa la Mungu. Na kwa hiyo alitumia mistari, kuna mistari ya Biblia kama Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili, wanasema kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto na wale wote watakatifu wanaoliita jina la Bwana, wanaotakaswa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, walioko kila mahali. Na kwa falsafa hiyo au kwa mstari huo aliamini kwamba kanisa la Mungu liko kila mahali. Kanisa la Mungu haliko kwa dhehebu fulani. Ni wale wote waliookoka na waliotakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Wanaweza kuwa wako dhehebu fulani na wako dhehebu fulani, Lutherani, wa Pentecost, wote waliookoka tu na kutakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Wale ni kanisa la Mungu na ni jamii ya Bwana. Kwa hiyo wazo lile alipoliona ni jema na akaanza kuhubiri, kwa hiyo akapata kikundi kilichoitwa Gospel Trumpeter. Hiyo Gospel Trumpeter ndiyo iliwasaidia kutangaza kanisa kwamba kanisa ni la Bwana, kanisa ni la Mungu. Mtu yeyote aliyelifia kanisa la Mungu, la kanisa ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kanisa tungependa wote tuje pamoja, tuabudu pamoja, tuwe kanisa kubwa au kusanyiko kubwa la watu wa Mungu. Hilo ndilo lilikuwa kusudi lake. Na akaanza kuhubiri Marekani pale, akaanza kueneza katika mikoa hizo states za Marekani. Baadaye wakaanza kulieneza duniani. Na kuja hapa Tanzania lilikuwa limetokea Kenya. Kenya limeingia mwaka na hili la aliyefanya hii kazi ya huyu Daniel Sidney Warner aliyeanzisha hili kanisa alianzisha mwaka wa 1880. Ndio lilianza 1880. Na Kenya, East Africa tuseme, liliingia likitokea Afrika ya Kusini mwaka wa 1905. Na liliingia sehemu moja iliyoitwa Kaimosi na baadaye likaenea katika nchi ya Kenya, na makao makuu yake yakawa yamekaa katika wilaya moja wanaita wilaya ya Busia, iko magharibi mwa Kenya, sehemu moja inaitwa Kima ambako makao makuu ya kanisa hilo Kenya imejengwa. Lakini kuna makanisa makubwa katika mji wa Nairobi kama yasiyopungua matatu hivi. Kwa hiyo hapa Tanzania Kanisa la Mungu lilianza mwaka 1959 na lililetwa na wamishonari wawili watatu. Mmoja aliitwa Raphael Farmer kutoka Canada na mwingine aliitwa Hobbs kutoka Marekani, na mwingine aliitwa Hoffman. Na hawa Farmer bado yuko, lakini wengine wote hawa wawili wametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo niliingia hapa mwaka wa 1959 na likaanzia Mbugwe, Magugu, Mbugwe wanaita Kaiti. Na hapo alijenga mission Bwana Hoffman, na Farmer akaenda Mbulu, naye akajenga mission huko Mbulu, na Hoffman Hoops akaenda Mirambo Dodoma. Kwa hiyo ndio vile vituo vya kwanza ambayo wamishonari hao walioleta ile kanisa walianza kazi. Kwa hiyo wakafungua, wakaanzisha shule ya Biblia. Na hiyo shule ya Biblia ikawa wanatengeneza wachungaji, wanaandaa wachungaji ambao wasaidizi wao katika kueneza hili kanisa. Na shule ya kwanza ilianzia mwaka wa 1960 Kaiti. Baadaye ilipokuwa inaendelea kukua, waliihamishia Mbulu. Mimi mwenyewe nimesomea shule ya Biblia Mbulu kabla haijaja hapa Babati. Kwa hiyo hiyo ndio kanisa la Mungu likaanza kuenea, likaenda Singida. Singida lilipelekwa na mchungaji mmoja aliyeitwa Solomon Sumbe, kaenda Iramba, na sasa linafanya kazi katika mikoa mingi tu. Tunafanya kazi Dar es Salaam, tunayo makanisa huko. Tunafanya kazi Arusha, tunayo makanisa huko. Tunafanya kazi kule Mwanza, Shinyanga, Tabora na Iringa pia tumeanza kuingiza ile kanisa. Utaratibu wa ibada katika kanisa la Mungu, ibada tunapoanza, tunaanza na kufungua ibada kwa maombi. Mchungaji anasimama, mwenyekiti wa ibada kama mlivyomuona, tunaanza, anafungua ibada kwa maombi, na baada ya kufungua ibada anaita mwimbishi. Ule mwimbishi ataleta nyimbo za ibada za kitabuni. Tunaita nyimbo za ibada kanisa la Mungu. Na nyimbo anaweza kuleta nyimbo mbili, na hizo nyimbo ni za sifa. Tunaimbisha nyimbo mbili za sifa. Baada ya hizo nyimbo mbili, mwenyekiti anaweza kukaribisha pambio yeyote ya kuchangamsha washirika. Baada ya pambio fupi, na mwenyekiti anarudi tena, anaweza akaanza kuita waimbaji wa kwaya. Kwa hiyo kwaya mbalimbali zinaanza kuimba, kama kwa mfano kama leo mlivyokuja hapa kanisa la Babati mjini, kanisa la Mungu Babati mjini, mmeona kwaya kama tatu: kwaya ya watoto, kwaya ya Nazareti, kwaya kuu ya kanisa, na kwaya nyingine tena inaitwa kwaya ya Funuo. Kwa hiyo hizi kwaya zinaimba kwa baada ya kwaya zinaimba kwa utaratibu matangazo. Tunakuwa na matangazo na anasimama mzee wa kanisa anatangaza na kukaribisha wageni. Baada ya kukaribisha wageni, kama mchungaji kuna jambo la kuagiza kwa washirika, naye anakaribishwa au anakazia matangazo ambayo muhimu ambayo pengine anatakiwa kanisa litekeleze. Kwa hiyo baada ya hapo anaweza kukaribisha tena kwaya. Kwaya inaimba. Baada ya kwaya kuimba tena, utaratibu unaofuata mwenyekiti atakaribisha mwimbishi alete wimbo wa sadaka. Na wimbo wa sadaka lazima tuimbe katika vitabu vya ibada. Na wimbo wa sadaka wanapoanza kuimba watu wanaanza kutoa sadaka. Na sadaka mlivyoona kwamba wanaanza wachungaji, baada ya wachungaji inaanza laini ya mwisho kabisa ya siti ya washirika. Kila row tunaweza sema ile, tuseme sijui nini, kila sehemu, kwa sababu imekaa kwa mstari, kila mstari. Kwa hiyo anaanza mtu wa nyuma kule wa kwanza katika fomu ya kwanza Ya mwisho kule anaanza kuzunguka, wanafuata wanafuata mpaka mtu wa mwisho wa kwanza huko wanamaliza kutoa sadaka. Na baada ya kutoa sadaka, sasa wazee wa kanisa wanachukua wanapeleka pale madhabahuni, na mchungaji anasimama anaomba. Kama waliotoa sadaka zaka wapo na wamesimama wanaombewa. Kwa hiyo baada ya hapo mchungaji au mwenyekiti anaweza kukaribisha kwaya tena au pambio. Kwaya inaimba, baada ya kwaya wimbo wa sifa au anaweza kukaribisha pambio ya kuabudu. Na hiyo pambio ya kuabudu inamwandaa mtumishi au mchungaji atakayesimama kwa ajili ya kulisha watu neno la Mungu. Baada ya hiyo pambio, mchungaji anasimama, anatambulishwa au anaombewa, basi anaanza kuhubiri neno la Mungu. Na baada ya kuhubiri, mwisho kabisa baada ya kuhubiri, atawaita watu, atawalika watu waje madhabahuni wenye shida mbalimbali, wanayetaka kuombewa magonjwa, wanayetaka kuombewa kwa ajili ya matatizo yoyote au kwa ajili ya baraka, basi wanakuja mbele pale. Na utaratibu wa kanisa la Mungu, mtu anapokuja mbele ya madhabahu anapiga magoti, anaomba kwanza yeye, na mchungaji baadaye anafuata na kuwekea mikono. Na baada ya hapo wanarudi, wanakaa kwenye mabenchi yao, kwenye fomu zao, kwenye viti vyao. Na baada ya kukaa sasa, mchungaji atafunga mahubiri yake ya ibada kwa kuwaomba wasimame ili awaombee warudi manyumbani. Sisi kanisa la Mungu tunatumia neno nasema Roho Mtakatifu akikufunulia. Kwa hiyo mchungaji aliyehubiri hapa, mahubiri ya hapa au somo lililosomwa hapa halisomwi mahali pengine. Ni kufuatana na ufunuo wa mchungaji. Yeye leo Mungu amemfunulia nini ili awalishe watu wake wa pale.
Moja ya kazi kubwa ya kanisa ni kuhubiri Injili ya Yesu Kristo katika maeneo mbalimbali ambayo hawajafikiwa na Injili. Lakini hauwezi ukahubiri Injili ya Yesu Kristo kama hauna maarifa.
Kanisa la Mungu la Tanzania tuna chuo cha Biblia. Chuo cha Biblia hiki ni chuo kinachotumika kuandaa watumishi kwa ajili ya kazi ya Mungu hapa Tanzania. Makusudi yake. Lakini kwa sababu kinajulikana mpaka kanisa la Mungu lililoko Rwanda na kanisa la Mungu lililoko Kenya, tunapokea pia wanafunzi kutoka huko. Lakini makusudi makubwa yaliyoanzishwa ni kuandaa watumishi kwa ajili ya kazi ya Mungu hapa Tanzania. Na masomo makuu, somo ambalo tunawafundisha hapa na cheti wanachopokea ni cheti cha theolojia. Mwanafunzi anakaa hapa muda wa miaka mitatu. Miaka miwili ya kwanza anasoma, anapokea cheti kinachoitwa cheti cha elimu ya Kikristo. Kama hata ataamua kutokuendelea, kile cheti kitamsaidia kwenda kufanya kazi kwamba yeye amekubalika na kanisa la Mungu kwamba ni mtumishi, anaweza akatumika mahali popote akiwa na kibali hicho.
Je, chuo hiki ni chuo kwa ajili ya Wakristo wa Kanisa la Mungu pekee ama mtu yeyote kutoka makanisa na madhehebu mengine anaweza akajiunga na kusoma mahali hapa?
Tunapokea wanafunzi kutoka kanisa la Mungu, ila pia tunaye nafasi ya kupokea wanafunzi kutoka madhehebu mengine, kwa sababu sisi kanisa la Mungu kama nilivyosema, tunaamini kanisa la Mungu liko kila mahali, ni wale waliookoka. Kwa hiyo mtu yeyote aliyeokoka, anayemwamini Yesu Kristo, aliyotakaswa kwa damu ya Yesu Kristo, tunaweza tukampokea akawa mwanafunzi wetu.
Tumeweza kusikia historia fupi ya Kanisa la Mungu, namna ambavyo lilianzishwa huko ulimwenguni na namna ambavyo lilianzishwa rasmi hapa nchini kwetu Tanzania. Twende tukasikie namna gani ambavyo kanisa hili la Mungu Tanzania waliamua kujiunga na Jumuiya ya Kikristo Tanzania, yani kuwa wanachama rasmi wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Ni nini sababu ya Kanisa la Mungu kuamua kuwa wanachama wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania?
Serikali ilikuwa inataka kuweka utaratibu wake ya vikundi fulani fulani katika utendaji wa kazi katika mambo ya Injili. Kwa hiyo ilikuwa kwamba lazima wakae, ilikuwa kwamba wametaka kwamba kila kikundi lazima kiwe ndani ya kikundi kimoja kinachoweza kusaidia serikali kuwasaidia katika kuagiza mambo yao wanayotaka kufanya. Kwa hiyo kulikuwa kuna CCT ambayo ilianzishwa katika miaka ya huko nyuma, kitu kinachoitwa Christian Council of Tanzania. Na katika kufanya hilo, serikali ilitupa taarifa sisi kwamba mnatakiwa muingie katika chama kimoja ambacho wenzenu sasa hivi wameshakianza. Kwa hiyo katika kufanya hilo, sisi nasi tukashawishiwa kwamba ninyi nanyi mnatakiwa muingie kwenye vyama kama hivyo, maana serikali inataka kufanya shughuli zake pamoja na kikundi kimoja, lakini kikundi hicho kitakuwa kinatoa habari kwa watu wengine ili kwamba wafanye kazi zao vizuri. Sasa tukaanza kufikiri sisi tutakwenda wapi? Maana sisi wenyewe peke yetu ni kwamba tuko sisi peke yetu. Sasa tunakwenda wapi? Na kwa kweli tunachotaka kusema ni kwamba wakati ule kanisa lilikuwa linajaribu kutaka kuingia kwa ndugu zetu hao wa Pentecostals, makanisa ya Kipentekoste. Lakini ikafikia vigumu, wakati ule Pentecostals zilikuwa bado hazijaanzishwa, zilikuwa hazipo. Kwa hiyo tufanyeje sasa? Tukasema bwana, lazima tuende kwenye nani? Tuende kwenye jumuiya ya nani ya Christian Council of Tanzania. Kulikuwepo Roman Catholic. Halafu kulikuwa kuna chama gani kingine cha Sabato. Hivyo vilikuwa kuwa vimeandikishwa. Sasa tunafanyaje? Tunaingia ipi? Roman Catholic, tunaingia nani Sabato, tunaingia CCT. Hii CCT ni madhehebu ya makanisa ya Kiprotestant. Sasa tunafanyaje? Kwa hiyo tukasema sisi tuende hao wa Protestants, tukakae nao na tufanye kazi pamoja nao. Kama watatukubali vizuri. Tusipokaa kwao ni kwamba tutakuwa tumebaki peke yetu, wako tayari kufuta chama chetu, hakitakuwepo. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba ni vizuri tuende kwa CCT. Kwa hiyo tukaamua kukwenda kujiunga na CCT, na CCT ikatupokea, tukakubaliwa, tukashukuru. Kwa hiyo tukakaa ndani ya CCT, na CCT ikawa imetufanyia mambo mazuri sana. Kwa hiyo CCT sasa hivi atakuwa kwamba ni baba yetu ambaye atakayekuwa anachukua mahitaji yetu na matatizo yetu kuyapeleka serikalini, na serikali itakuwa tayari kutufanyia yale wanayoyaona kwa ajili ya umoja wa Wakristo. Kwa hiyo tukakubali kukaa na CCT mpaka hivi leo hapa tulipo. Tumepata faida kubwa sana kwa CCT. Baada ya kuwepo katika CCT, CCT ilituona sisi kama ndugu zao. Hata mambo mengine yaliyokuwa madhaifu madhaifu tuliokuwa tunayo, CCT ilifikia mahali kutusaidia na kuweza kutuweka vizuri, na tukakaa pamoja nao, na ikawa kwamba tunakwenda katika shughuli zao zetu kwa pamoja. CCT ikawa kwamba walipokuwa na mikutano yao wanatuita, tunakwenda na tunafanya kazi pamoja. Na bahati nzuri huko baadaye baadhi ya watu wetu katika kikundi chetu wakawa wanachagua katika mambo fulani fulani, katika ile fulani fulani, wakawa wanaingizwa katika kutenda kazi pamoja katika kikundi kile cha CCT. Kwa hiyo tulikubaliana nayo, na baada ya kukubaliana nayo kwa kweli ninasema kwamba tumefaidika mengi kwa ajili ya CCT. Mpaka leo hii tunajivunia kwamba CCT ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, kwa sababu kila linalopatikana wanatuita. Jamani, kuna jambo moja mbili tatu, mnatakiwa tufanye hivi na hivi na hivi, na nyinyi kanisa la Mungu fanyeni hiki. Tunafanya na tunafanya vizuri, na tunakubaliana nao na wanatukubali kwa yale yote ambayo kwamba tumeweza kuyatenda katika ushirikiano wa pamoja. Lakini nashukuru kwamba wa CCT hawamwingilii mtu dini yake, hawafanyi lolote juu ya dini ya mtu. Wanachofanya ni yale mambo yanahusiana katika umoja wa uhusiano, ushirikiano kwa ajili ya kuweza kusukuma ili gurudumu la Ukristo wa pamoja.
Wengi wetu tulikuwa tukisikia tu kanisa la Mungu, lakini hatukuwa tunajua historia hasa ya kanisa la Mungu. Hatukuwa tunajua ni kwa namna gani kanisa la Mungu wamekuwa wanachama wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Tumepata kusikia mengi, tumepata kuelezwa historia ya namna ambavyo kanisa hili lilianzishwa, lakini pia ya juu ya imani ya kanisa hili na utaratibu mzima wa ibada wa kanisa la Mungu tumepata kujua na kufahamu. Endelea kuwa pamoja nasi ili tuweze kufahamu juu ya historia lakini pia na taratibu za makanisa yetu wanachama ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Ni mimi David Anderson Madimilo, Idara ya Habari na Mawasiliano, CCT.